The righteous runs to it and they are safe. Kwa hivyo in your introductions, tafadhali weka Yesu. Let Jesus be the first foundation. Hallelujah. Na hakuna mtu ambaye atakufuta kazi kwa kusema naitwa John Kiprono na nimeokoka. Kuna mtu atakufuta kazi? Wakati watu wanajiintroduce, introduce yourself so. Na utakuta hata watu watabadilika sura. Nimekuja kurealize hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na watu wengi sana. Nikitembea nakutana na marafiki zangu Nakuru, tunaongea, habari ya masiku mzuri sana, wanajiintroduce kwa marafiki zao na hawataki kuniintroduce mimi kwao kama pastor. Na yeye anaitwa Muchiri, tulisoma na yeye, na mimi na asante, na mimi naitwa Samuel Muchiri, nimeokoka, Yesu ni Bwana na ameniokoa. Praise the Lord. Unaona sura zao zote zinaboeka. Haleluya. Maana huyu ameleta mawe zingine. Na hii mawe yake na yetu haiwezi ikajenga nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu awe ni msingi. Inaboesha, lakini inakusaidia. It will evade you from many things. It will evade your family from many catastrophes. Itakuepusha we na watoto wako kwa mambo mengi ambayo ni mabaya. Haleluya. Hata watoto wako unawajengea juu ya ule msingi uliowawekea. Siku ule mtoto lazima aliye ndio ununue mandazi. Basi huo ni msingi umeweka. Na lazima aseme nataka mandazi. Na akisema hivyo anaanza kublink blink. Naambia ngoja nimesikia. Tena kulialia hii yako. Shika, enda leta mandazi. Huo ni msingi. Hata mwende town na hauna pesa, lazima utatafuta kenye utanunua. Upende usipende, maana msingi iko. Utaenda Hawkers wanasungusha, na Hawkers ni wazuri na wapenda. Mungu amewapea neema ya kujua misingi. Anapitia karibu na dirisha. Biscuit tropical sweet. Unaona mtoto anakuangalia. Baba, nunua hiyo. Nasema hivyo, Hoka anasema angalia hiyo mtoto. Katoto kashashika, useme sinunui. Okay, leta mtoto. Hapana baba, sirudishi. Sema baba sasa ashavunja. Jenga juu ya msingi baba. Ile msingi unaweka ndio utajenga juu yake. Haleluya. Wewe sema tu mama, mama nitakuletea. Wacha kuita mtoto mama. Sasa kunyorosha ni kunyorosha. Weka msingi. Mfundishe nikisema tunaenda hivi. It's obedience tumesikia without questions. They are under you. Ni kwenda hivyo. Lakini mama tumeenda sana ndio. Mmechoka sasa, sasa mketi chini, mkunywe maji. Mama tungekunywa juice, hakuna juice, mkunywe maji. Sisemi muwatese, lakini weka msingi. Hii tabia ya baba na mama italeta shida. Baba ni wewe, huyo ni mtoto. Sio kuita mtoto baba hapa, yeye ni mtoto. Haleluya. Ha? Wewe unatoa jina yako unapea mtu. Acha kuweka hiyo msingi, itoe. Wewe ni wewe baba, na baba akisema kitu amesema. Ama inakuwa namna gani? Sasa umetransfer hiyo jina kwa mtoto. Akisema kitu lazima usikie. Baba nimesikia nitalete. Yaani mpaka unaongea na uoga kwa sababu ni baba. Remove that name from that child. In Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msingi mwingine mtu anaweza akajenga isipokuwa ule msingi umewekwa ambao ni Yesu Kristo. Anaendelea kusema hivi, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, unaona? Yesu amewekwa akiwa msingi, unaweza kuamua ujenge dhahabu. Dhahabu ni kitu ambacho kila mtu ataheshimu. Haya, au fedha. Kuna mwingine ataleta fedha na ajenge juu ya huo msingi, au mawe ya dhamani, mwingine ataleta mawe ya dhamani ajenge juu yake, au miti. Kuna mwingine ataenda alete miti na ajenge juu ya huo msingi, au majani. Naona different kinds of people. Mwingine ataleta tu majani na ajenge juu ya huo msingi, lakini the thing is amejenga. Aha. Au manyasi. Mwingine atakatakata tu nyasi na ajenge na amejenga. Wote wakiulizwa nani amejenga, mkono juu, wote watainua mkono juu. Lakini nasema hivi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. The way you build, it shall be manifest. Hallelujah. Sijui maisha yako unajenga namna gani? Kujenga na manyasi ni ile you don't care. Ukiingia kwa watu fulani unataka ukue kama wao. Paulo Na tusiconfuse maandiko, tutasikia hata venye Petero aliongea kuhusu Paulo. Paulo akiandika neno lake linahitaji hekima kubwa sana, sio ya kibinadamu, hekima ya Mungu. Haleluya. Na watu hawamalizagi sana sana maneno ya Paulo, wanasoma laini moja. Paulo akasema hivi, nikienda kwa Wayunani na kuwa kama hao, si ndio? Lakini hajapoteza msingi, kwa kusudi nimchukue mmoja kwa Kristo. So he still has a foundation, hajaibomoa. Lakini sisi twende kwa walevi tunakuwa kama hao. Haleluya. Haitamwagwa nikiona Sunday ni kule Big G na nikuje kanisani. Praise the Lord. Na nianze kutoa macho yote. Na mke wangu nimwambia akisema tutaonana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema nikienda mahali fulani I become like those people. Lakini lengo kuu nataka nichukue mmoja nimlete kwa Yesu. You can interact with people, but let your foundation stand. Let your identity stand. Paulo ameenda amekuta kanisa imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Hakuanza kuwalaani, akaingia hapo. Hata kama ni shetani angekuwa anaabudiwa akaingia. Haleluya. Alipoingia akapewa nafasi, wakasema tumeona mwingine amekuja, labda na Mungu mwingine. Tumpe nafasi. Paulo akasema nilipokuwa nikitembea tembea hapa na pale, niliona mumeandika kanisa lenu kwa Mungu asiyejulikana. Nimekuja sasa niwaambie huyo Mungu mnayemtafuta bila kumjua. Haleluya. Hakusema hata sisi zote, unajua kuna mtu mwenye anajua Mungu mpendwa, sisi tunajua. Kama hujui mimi ninajua. Unajua kuna mtu hayuko sure kama ataenda mbinguni ama ataenda, kama uko sure, what are you doing here? Be sure of what you are following. Katika jina la Yesu. Msingi sasa inategemea venye unajenga. Ukijenga na nyasi, you are not sure. Na nyasi inakaa namna gani? Upepo ikikuja, tunakuta ingine huko Kiptugeti, ingine wapi, vivyo hivyo. Ukiwa umejenga na manyasi, you are not permanent. Na Wakristo wengi ni kashu. Haleluya. Na mtu kashu anabadilika. Niliwapea mfano wakati mwingine. Mtu kashu ajiriwe hapa kazi kashu. Hatimaye asikie kuna watu wanachukuliwa contract hapa Kiptugeti. Inaitwa nini? Chemususu. Na siku moja watu wanalipwa 1000. Na hiyo kazi itaenda kwa siku 10. Na hapa ni kashu. Ataenda kusema ripoti ya haendi kazi. Atafanya namna gani? Hata hiyo kamshahara labda alikuwa amefanya siku 15 kapotee. Hiyo ni taarifa na siku 4. Anatoroka anaenda Kiptugeti. Anaangaliwa siku ya kwanza hata asemi haonekani. Kashu. Vivyo hivyo ya Kristo ni kashu, ni kama kujenga na nyasi. Upepo ikuje pruru, ndio hawa wamenypepo wamerushwa kwenye maji. Tena upepo mwingine ikuje wametolewa huko, wamerushwa pande hii. Have faith and a foundation in Christ. Jenga na mawe ya dhamani. Haleluya. Maandiko yanasema katika Petero ya kwamba sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa jumba la kifalme. Haleluya. Huo msingi unaojenga mpendwa utakuja siku moja kuonekana katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na kila msingi unaojenga utajaribiwa. Anaendelea kusema hivi. Mstari wa 13. Maana siku ile itaidhihirisha. There is a day coming na tutajua ni nani wa Yesu, ni nani si wa Yesu. Itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto. Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kwa mfano vile unajenga. Siku hizi kuna wakora wengi. Hata unatumia SMS nyingi, unaintroduce kwa watu wengi. Kama siku nyingine mwingine alikuja kuniintroduce Maseno University, ati ni supply vitabu. Nikaangalia kutoka Maseno mpaka Ravine. Nikasema sitapuuza. Nikamwambia nitaangalia. Mko na website imeweka hiyo tenda, haijaweka, ni mimi tu nimekuibia siri. Okay. Na mwenye alikuja kuniambia ni msichana wa hoteli fulani hapa. Nikaangalia huyu msichana Relationship yangu na yeye ni kuingia hoteli, alete chai nikunywe nitoke. Okay, kakaa huyu msichana kani, pastor, ulitumia huyo mtu hiyo nini? Information alitaka. Nikamwambia huyo mtu simjui sana. Pastor, usiogope. Unajua hata watu wanasaidikaga hivi. Wanatajirikaga hivi. Hata mimi my brother amesaidika hivyo, nini nini. Ai. Nikaona hapa kuna tashwishi. Nikamwambia ni sawa, nitaangalia. Karibu nimuulize mbona hauambii your brother tena atume tena. Kukaa kidogo mtu akanipigia, pastor, fanya hivi. Tuma 5,000 ya kununua hiyo tenda. Nikamwambia mimi sina pesa saa hizi, hata sina 500. Basi fanya hivi, kopa mtu 3,000. Ai. Nikamwambia ngoja, maana hata nina shida mingi ya pesa saa hizi, nitaangalia. Hiyo ni kitu pastor, ni chance ya saa hizi. Kukaa kidogo, kitu saa 11. Sijui nilitoka wapi kuingia hapo nikitaka kuja nyumbani. Huyu msichana ni kama alikuwa ananitime, akaingia. Hey pastor, hiyo mambo naona hata karibu sasa hivi. Fanya hivi, twende hata nikununulie chai. Huyu mtu ni nani aninunulie chai? Nikamwambia saa hii inaelekea saa 12 na nimetoka mkutano, nimechoka na najua ninatakiwa nikuwe nyumbani. Pana pastor, unajua atakushinda nyumbani sana pastor saa nyingine. Nikamwambia sikia, nimeoa nina watoto na nataka waende tucheze na wao. Praise the Lord. Nikaona amebadilisha sura, akainamisha uso na nikamwambia hata tunafunga saa hizi. Nikamwambia kijana, fanya hivi, ulikuwa umemaliza shughuli zako? Wewe funga. Twende nyumbani. Haleluya. Akatoka hapo nje, hataki kwenda, haingii ndani. Tukafunga, amesimama tu hapo ananiangalia na smile. Tulipofunga nikamwacha akismile, nikashika njia, nikaenda nyumbani. Praise the Lord. Hatimaye kuna mtu alisikia nikiambiwa, akaona mimi napoteza chance. Akaongea na huyo msichana na akatuma 5000. Baadaye ndio akakuja akaniuliza, na ile pastor tenda ulikuwa unaambiwa utume, ilikuwa ni ya ukweli ama ni ya nini? Nikamwambia sijui, maana sikufuatilia. Akaniambia unajua pastor, nilituma. Alafu napigia huyo mtu simu, ni mteja wa nambari uliopiga. Haleluya. Jua venye unajenga. Maana baadaye sasa imagine ningetuma pesa nikuje niambie my wife, na sijamwambia hata leo, amejulia hapa. Kuna pesa nimetumia mtu ambayo saa hii nikimpigia ni mteja na niliintroducewa na msichana fulani. Nimpeleke kwa huyo msichana nimuonyeshe. Na nikasichana ukiangalia ni suspect ya ibilisi. Ingekuwa namna gani? Mpendwa, kila kazi unayojenga itajaribiwa kwa moto. Haleluya. Na inasema hivi, kazi yake ikipotea atapata hasara. Ndivyo imesema? Hebu tusome tena. Mstari wa 15, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Atapata nini? Ila yeye mwenyewe ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utaingia hasara, lakini Mungu atakuokoa. Lakini sasa kuliko ingia hasara, si ukubali kujenga kwa mawe ya dhamana. Nyasi ni mfano wa vitu rahisi. Nyasi kujenga, hata sasa hivi semekana kila mtu aende ajenge nyumba na ujenge by leo jioni. Si kila mtu ataaford kukata nyasi na ajenge. Lakini vitu vya dhamana sio kila mtu ata afford. Kanisa, tusitamani miujiza ya haraka haraka. Hata vile ambavyo tunaviokolewa, tunajengewa kwa huo msingi. Vile unahubiriwa kwa crusade, lazima ujengewe hivyo kwa kanisa. Haleluya. Hawezi ukajengwa kwa kanisa tofauti. Venye uliokolewa huko ndivyo utajengwa hapa. Ndio unakuta crusade na ambao mpendwa, mimi nilikuwa sijaokoka, ni msingi saa hiyo, na ni mtu wa Mungu na anajua neno na anaweka msingi tofauti. Na lakini wakati nilipokea Yesu mara moja nikavaa suti. Haleluya! Wajinga huko na kuzunguka. Baada ya hiyo mpendwa, nilikuwa naishi nyumba ya matope, sasa naishi nyumba 5, hata sijui nitalala leo gani jioni. Sasa hiyo watu wanashangilia na mwingine atalala ya mabati. Hata wewe kuja kwa Yesu, hata kutoa kwa matope, hata kuweka kwa gorofa, hata kufanyia nini. Huyo mtu akija kwa Yesu, una expect ajengwe namna gani? Na aliambiwa huko kwa Yesu yuko gorofa. Ha? Ni akuja ambao mpendwa, wakati mwingine unaweza ukalala njaa. Na msingi iliwekwa ya gorofa.
Nimwambie mpendwa, hata mimi naona gorofa, sema gorofa, gorofa. Naona gorofa yako ina hang, ruka, shika, teremusha. Utateremusha na miguu itaumia na hakuna kitu. Do this. Learn to build on a solid foundation, which is Jesus Christ. Gorofa isije, Yesu ni Bwana. Ikuje, he is Lord. Habadilishi chochote. Haleluya. Watu wamejenga na manyasi. Hicho ni kitu kitapitia kwa moto. Angalia Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa wamejenga kwa mawe ya dhamana. Hata mfalme wakiwatingiza haoni moto kama ni kitu. Wanasema turushwe kwa moto tukufe, Mungu wetu atabakia kuwa Mungu. Habadilishwi na moto. Tuingie kwa moto tutokee, tunajua kenye tumejenga nacho. Haleluya. Tutaenda hasara kimwili, lakini tutaokolewa. Na kweli zile kamba zilikuwa zimewafunga zikachomeka, lakini wao hata mavazi yao hayakunuka moshi. Bwana Yesu asifiwe. Ule msingi unaweka mpendwa, utajenga juu ya huo msingi. Venye una relate, venye unakaa na watu, venye unaongea na watu, hauwezi ukaongea kinyume na hiyo. Lakini kuanzia leo ninajua it is an uphill task. Vitu vingi tumejenga ambavyo ni ovyo, lakini kuanzia leo lazima tuvibomoe katika jina la Yesu. You know it is very funny. Kuna mtu mkikutana na yeye, na tuna hizo characters. Kuna mtu mkikutana na yeye unakuwa mtakatifu, si ndivyo? Maana kuna huo msingi. Kuna mwingine mkikutana na yeye unangojea breaking news ya masengenyo. Nani alifukuzwa? Nani alipigwa? Nani alinunua nini? Si ndivyo? Ni ule msingi mliweka. Haleluya. Kuna mwingine mkikutana na yeye unajua huyu nikimuongelesha vizuri anajua mimi nina shida sana, atanisaidia. Ni msingi uliweka. Bomoa misingi yote ambayo sio ya Yesu. Weka msingi wa Yesu. Haleluya. Watu wote mkikutana, jambo la kwanza ni mambo ya Yesu. After that, mambo mengine yakija, you have a reference. Haleluya. Unajua wakati ambapo umeweka msingi wa Yesu, mkiongea hamtasema unajua hata mama fulani alikuwa na hii shida akafanya hivi. Mtasema unajua hata Biblia inasema hivi. Haleluya. Maandiko inasema wakati adui anakuja kama gharika, Roho Mtakatifu atainua kiwango. Hata sasa Kenya unapitia, Roho Mtakatifu atainua kiwango. Lakini kama hakuna msingi wa neno, anasema unajua hata fulani aliteswa hivi na aliamua kujiua. Fanya hivi kitambo ujue, jipe shughuli. Haleluya. Hiyo ni mipango ya wanadamu. But when you have a reference which is the word of God, it is a true foundation. Hakuna wakati ambapo utaleta kitu ambacho ni foreign. Na decisions zenye utafanya, watu wote wakiangalia watasema for sure huyo ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto, na kazi ya kila mtu inaweza ikachomeka, na ikichomeka itachomeka, lakini yeye ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakuta wakati mwingine inafika kiwango wale watu mmekaa na wao, mnajua venye mnafanya, mnakosana. Mshakosana, unasema haidhuru, hata kama wameniibia hiyo, hata wamenifundisha, hata sijui nilikuwa nafanya nini na watu ambao hawajaokoka. Hiyo lazima ungelipa gharama. Hiyo tuite school fees. Ndio kesho ingine ujifundishe kukaa na watu ambao wameokoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo umeweka msingi katika neno lake Mwenyezi Mungu, utajua ya kwamba unaweza ukafanya mambo yote, sio kupitia kwa wanadamu, bali kupitia kwa Yesu. Wafilipi 4 mstari wa 13, Philippians chapter 4 and verse 13. Maandiko yanasema kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Yule mtu ambaye ataweza akasema hivyo ni yule msingi wake ni Yesu, sio wanadamu. You don't bend rules to fit in a certain group of people. Stand by what is right. And after standing by what is right, utasimama na kusema naweza kufanya mambo yote kupitia Yesu Kristo anayenitia nguvu. Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi, baba yako na mama yako waweza kukuacha, lakini Bwana hawezi kukuacha. You stand on that strong foundation inayoitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Ibrania mlango wa 6, Hebrews chapter 6. Waibrania mlango wa 6 Kuanzia mstari wa 20, kuanzia mstari wa moja, wa kwanza hadi 20 ni ndefu sana, utasoma nyumbani, is a whole chapter. Hebrews chapter 1, chapter 6 from verse 1 up to 20. Utasoma nyumbani, lakini tutasoma mstari labda wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Haleluya. Tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. That is maturity. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizofaa, zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekewa mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutayafanya Mungu akitujalia. Bwana Yesu asifiwe. We shall do those if God permits. Tutafundisha watu waache dhambi Mungu akiruhusu. Tutafundisha watu kuwawekelea mikono tuwaombee Mungu akiruhusu. Hasemi tuache kabisa, lakini anasema tutafanya Mungu akitujalia. Lakini mstari wa ngapi? Wa tatu inasema hivi. Wa nne, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tumeokoka, haistahili kanisa tena turudie zile mambo za zamani. Praise the Lord. Tunataka saa hizi kila mtu kuja hapa. Wenye unataka ni nzuri, we shall do it if God permits. But let us mature and we become people who shall show others the way. Hallelujah. Tusiwe watoto tena. Ndio Paulo tena akasema hivi, wakati na wangojea muwe watu wazima, nyinyi mungali watoto, mnahitaji kunyweshwa maziwa. Let us mature. Tufike kiwango ambacho tuweza kula nyama na tutoe mifupa nyama katika jina la Yesu. Haleluya. Na hiyo itawezekana kama msingi wetu ni Yesu. Hatubabaishwi na watu. Ukipatana na mtu uende Nairobi haujulikani, let that be your foundation in Jesus name. I am born again and Christ is Lord. And from there I can build everything else. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia niseme na hivi katika 2 Peter. Haya mambo mengi tutafanya tukianza Bible study. 2 Peter chapter 3 and verse 16. Ni Paulo alikuwa anaongea kuhusu, ni Petero alikuwa anaongea kuhusu Paulo. Tuanzie mstari wa 14. 2 Peter chapter 3 and verse 14. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Praise the Lord. Wakati tunajenga juu ya msingi wa Yesu, hatutaonekana na aibu na mawaa mbele za Yesu. Anaendelea kusema hivi 15. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Unaona Paulo aliandika na hekima vile ambavyo alivyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Haleluya. Na mambo hayo watu wasio na elimu, watu wasio na nini? Wasio na imara, they don't have, wasio na imara huyapotoa. Kupotoa ni kubadilisha hilo neno, not to bring the extended meaning, isilete ile maana yake ingetakiwa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Haleluya. Kuna watu ambao hawataki Yesu aendelee kuwa msingi, wanabadilisha maneno, analeta meaning ya neno ndio lifit situation yake. Haistahili hivyo. Let us lay our foundation on Christ and Christ alone. Sio vile watu wengine wanafanya, ni vile neno linavyotaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisimama na Yesu, Yesu atasimama na wewe. Haleluya. Maandiko yasema kwamba ukinionea aibu katika kisasi hiki kilichopotoka, nami nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nafikiri wimbo ulitoka unasema, simama imara umtetee Bwana Yesu.
Umtetee Bwana Yesu na yeye atakutetea. Haleluya. Wakati unajenga msingi juu ya Yesu, wakati mwingine you shall be seen as if you are the odd man out. Wewe ni mtu ambaye kwa watu wengi hauonekani kama umefaa, umetupa mbao, wanasema hivyo kisasa. Lakini mbele ya Yesu unaonekana mtu umesimama. Na mbele ya wanadamu baadaye wataanza kusema kumbe alijua kenye alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta watu wanajiingiza katika mambo baadaye wanapotea. Shida ni nini? Ni ule msingi waliweka. Haleluya. Nimalizie na hii statement. Marafiki zako sana sana hawawezi wakakupotoza. Lakini vile unajitambulisha kwao inasababisha upotee. Haleluya. Marafiki zako hawezi wakakupotoza sana sana, lakini vile ambavyo unajiintroduce kwao inasababisha upotee. Na ushajitambulisha kwao visivyo, Paulo akasema kwamba bad company corrupts good morals. Haleluya. Ushajiintroduce kiovyo kwao, baadaye wakikuona watakuona sasa huyu ni yule jamaa yetu. Hata wakitaka kukutumia kufanya kitu ni wewe, maana you are available. Refuse it in Jesus name. Lay a good foundation. Wacha watu wakuone mjinga, lakini mpendwa, utafanya makubwa katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kujenga na tusiweke upuzi ndani yake. Let us be delivered in Jesus name. Hallelujah. Let us all stand in the name of Jesus Christ. Tuinuke zote, enda mbele zake Mwenyezi Mungu. Kama kunao msingi ulikuwa umeweka ambao unaona huu msingi kweli umenielekeza visivyo. Kuna watu nikionana na wao siwezi mimi mwenyewe nikakuwa na msingi wangu, nikakuwa na maneno yangu ya kuongea, hata naogopa kuongea mambo ya Yesu tukiwa na wao. That was a bad foundation that you laid. Let us destroy it in the name of Jesus Christ. Na tuambie Yesu atusaidie kujenga juu ya msingi ambao ameweka. Haleluya. Fungua macho yako, funga macho yako, fungua kinywa chako, mwambie Yesu akusaidie kujenga juu ya msingi ambao ni yeye.